Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya 16 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 hadi wa 43. Yesu akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbingu unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini watu walipokuwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Ngano ilipoota na kuzaa magugu, nayo yakachipua. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea wakamuuliza, Bwana, si ulipanda mbegu nzuri shambani mwako? Imekuwaje kuna magugu? Akawajibu, adui ndiye amefanya jambo hili. Wale watumishi wakamuuliza, sasa unataka tukayang'oe? Lakini akasema, hapana, msiyang'oe, kwa maana huenda katika kung'oa magugu mkang'oa na ngano pia. Acheni ngano na magugu yakuwe pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji wayang'oe magugu kwanza, wayafunge katika mafurushi tayari kwa kuchomwa moto, lakini wavune ngano na kuikusanya ghalani mwangu. Akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unafanana na punje ndogo ya haradali ambayo mtu alichukua akaipanda shambani mwake. Ijapokuwa mbegu hiyo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini inapokuwa mmea wake huwa mkubwa kuliko mimea yote bustanini, nao huwa mti mkubwa ambao ndege wa angani huja na kujenga viota katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni unafanana na chachu ambayo mwanamke alichukua akaichanganya katika vipimo vitatu vya unga mpaka wote ukaumuka. Haya yote Yesu aliwaeleza umati wa watu kwa kutumia mifano, na hakika hakuambia lolote pasipo kutumia mfano. Hii ilikuwa kutimiza utabiri wa nabii kwamba nitazungumza nao kwa mifano, nitatamka mambo yaliyofichika tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwamba katika mbegu zile ambazo zinaota sasa kwenye udongo mzuri, hazikudondoka tu mbegu za wema, kuna mbegu pia za ubaya, mbegu ambazo sio nzuri, mbegu ambazo ni magugu zimeota pamoja na mbegu nzuri katika udongo huo huo ambao ni mzuri. Sasa magugu yana tabia ya kufanana kabisa na ngano, yani yale magugu ambao wanalima ngano au ambao wanalima hata mchele, wanaolima mpunga. Kwa kawaida mbegu zinafanana, tuseme yani zile miche, ile miche ya magugu yanayoota au yanayomea kwenye mashamba ya mpunga au ya ngano yanafanana na ngano au na mpunga. Kwa hiyo katika kung'oa mtu inabidi awe mwangalifu asije akang'oa mchele, asije akang'oa mpunga au asije akang'oa ngano. Sasa Yesu anatumia mfano wa mkulima ambaye analima ngano, ambaye anaweza kutumia hata mkulima anayelima mpunga, lakini magugu yakaota huko ndani. Swali ambalo la kawaida tu la kibinadamu la kujiuliza, inakuwaje mimi nilipanda mbegu nzuri, haya magugu yameota, yanatoka wapi? Ni kama vile kusema hapa duniani Mungu aliumba dunia kitu chema, akaona kwamba chote ni chema, kila alichokiumba ni chema, hata wanadamu alioumba ni wema, wanyama, mimea na kadhalika. Sasa ubaya katika dunia yetu unatoka wapi? Majibu ndo haya yanatoka kwenye mfano. Katika upandaji wa mbegu, sisi tunapandaga asubuhi kwenye mwanga, mchana kweupe, lakini baadaye anakuja ule mwovu anapanda zile mbegu ambazo sio nzuri, zile za magugu, na anaeleza vizuri kabisa mwovu huyo ni shetani ambaye halali, anapenda daima kuharibu kile ambacho Mungu kashakitengeneza au kafanya kuwa chema. Kwa hiyo katika dunia yetu kuna hiyo kwamba kuna wema na wabaya. Wabaya wanatokana na nini? Wanatokana na mwovu ambaye halali. Usiku yeye anafanya kazi zake kwa ajili ya kuwashawishi wale walio wema waende kwenye ubaya. Na mbaya zaidi katika shamba yalipo mema na mabaya yanaota humo humo. Ni kama kusema kwamba sisi binadamu kwa nini tunakuwa tunapaswa kwenda kuungama mara kwa mara? Ni Kwa sababu katika shamba hili ambalo ni sisi wenyewe kama tulivyo, Mungu anapanda daima neno lake, Yesu Kristo anapanda daima neno lake, lakini mwovu pia anapanda mbegu za ubaya. Ndio maana unakuta wakati mwingine sisi ni Wakristo, ni Wakatoliki, sio safi, tuna mapungufu yetu. Ndio maana wakati mwingine inabidi kwenda kujipatanisha na Mungu, kujipatanisha na jirani. Kwa nini tunajipatanisha? Kwa sababu kule kuna yale magugu yale yameota. Sasa tunataka kuyang'oa, lakini tunaenda kwa mtaalamu ili asije akang'oa na ngano. Kwa hiyo anang'oa yale magugu, anaacha ngano endelee kukua. Katika Injili ambayo tumeisikia, wahusika kuna huyo mpandaji ambaye ni Mungu mwenyewe, kuna shetani ambaye anapanda mbegu ambazo za ovyo, ambazo sio nzuri. Kuna yule ambaye ni shamba lenyewe, ni udongo wenyewe huo ambao ndio sisi. Wakati mwingine pia sisi tunakuwa ndio ngano tuliopandwa, lakini pia kuna magugu, magugu maana wale wabaya. Lakini pia ndani kwetu sisi tunaweza kuwa ndio shamba, alafu ndani kwetu kuna ngano na kuna magugu, na kuna wema na ubaya. Au ikiwa ni dunia, ukifikiria dunia kama shamba, basi ngano ni wanadamu walio wema, magugu ni wanadamu walio wabaya, wanaofanya maovu, wanaowatendea wengine ubaya na kadhalika. Dominika hii ujumbe umejikita zaidi katika wahusika wa Injili tulioisikia: shamba lenyewe, ngano, magugu, wafanyakazi, alafu wavunaji na baadaye basi ule anayechoma moto na kadhalika. Ndugu zangu katika Kristo, kwa hiyo katika kutafakari Injili ya leo inabidi tuangalie sasa wahusika. Sisi tunaweza tukawa ni shamba, lakini sisi pia tunaweza tukawa ni magugu au tukawa ni ngano. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuwa ama shamba, kuna uwezekano wa kuwa magugu, kuna uwezekano wa kuwa ngano. Lakini inawezekana pia ni wafanyakazi katika shamba la Bwana. Kwa hiyo kwenye uhusika huu tupo, kwenye uhusika huu tupo. Lakini pia inawezekana pia wavunaji, inawezekana pia tukajiweka kama wavunaji. Kwa hiyo tuangalie kama shamba, kama shamba tulivyokushaona. Kama shamba ndani mwetu ni shamba ambalo mpandaji ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo kupitia neno lake anapanda mbegu zilizo njema, mbegu nzuri, mbegu za wema, mbegu za upendo, mbegu za msamaha, mbegu za kuaminiana, mbegu za kusameheana, kushirikiana na kadhalika. Hizo ndizo ambazo Bwana wetu Yesu Kristo anazipanda kupitia neno lake. Mwenyezi Mungu anapanda kwetu kupitia hata vipaji anavyotupa na kadhalika. Lakini yuko mwovu anayekuja usiku wakati watu wamelala, naye anapanda mbegu za magugu. Mbegu za magugu. Na mbegu za magugu ndio zipi? Ndio zile za ubaya. Tunapojiuliza duniani mbona kuna ubaya kama Mungu amepanda wema katika ulimwengu, huu ubaya nani ameuleta? Ni mwovu ambaye anapanda wakati wa usiku watu wakiwa wamelala. Swali tu ni wakati gani tunakuwa tumelala kiasi kwamba mwovu anapanda mbegu ambazo ni za ubaya, wa chuki, uadui, masengenyo, matukano, magomvi, kila aina ya uchafu. Kipindi ambacho tunakuwa tumelala ni kipindi ambacho imani yetu imelala. Ndio kipindi cha usiku katika maisha yetu ya kiimani. Kipindi ambapo wewe uende tena kaba kanisani, usikilize tena neno la Mungu, umepoteza kabisa interest yao, umepoteza kabisa hamu ya mambo ya Mungu, una hofu tena ya Mungu katika maisha yako, kwa maana huishi tena Ukristo wako kama inavyokupasa. Hicho ni kipindi cha giza. Hicho ni kipindi cha usiku katika maisha yako ya kiimani. Na hivyo sasa mwovu anaweza akaja akapanda mbegu zile mbaya ndani yako. Tayari kupitia neno la Mungu ulilosikia kwenye maisha yako kuna mbegu njema zilishakupandwa za wema, lakini unaporuhusu usiku katika maisha yako, unapokuwa umelala kiimani, unampa nafasi mwovu ya kupanda mbegu mbaya. Na kipindi hicho kweli ambacho unapokuwa uko mbali na Mungu, uende tena kanisani, uende tena jumuiya, uende tena kwenye chama cha kitume kama ulikuwa ni Mtakatifu Ana, Mtakatifu Yosefu au Mtakatifu Aloisi au Bikira Maria, uende tena kwenye chama, uende kushiriki tena, umekuwa mvivu, uende tena rozari. Ikija ule mwezi wa rozari, watu wanaenda rozari kila siku, wanakuwa wavivu, hawaendi tena. Hicho ni kipindi ambacho ni kipindi cha usiku kwenye imani yako. Ni kipindi ambacho ni unalala kwenye imani yako. Sasa unapokuwa umelala, ndipo mwovu anapopanda mbegu ya uovu.
Kwa sababu unapokuwa ufanye tena yale mambo ambayo ya kiimani ulikuwa unayafanya, hofu ya Mungu inakuwa haipo. Sasa mwovu anakupa mapendekezo mengine, anakwambia kwa nini usiende kunywa pombe, unaenda unalewa? Au kwa nini usiende kufanya hiki au kile? Kwa nini usiende kwa mganga ukaulize mbona ufanikiwi? Badala ya kwenda kwa Yesu Kristo kumuuliza Mungu, nifanyeje Kristo ili nifanikiwe, unaenda kwa mganga kumuuliza ili unafanyaje ili ufanikiwe. Ni mbegu hizo ambazo anapanda mwovu. Anaanza kuambia ndugu yako ndo apende uendelee, ndo anakusababishia, anakufanyia madubwedubwe ili usiendelee na kadhalika, anakuchukia, anakuloga, anakufanyaje. Kwa hiyo unapata nafasi, huyu mwovu anapata nafasi ya kuweka mbegu ndani mwako za chuki, za uhasama, mambo kama hayo. Kwa hiyo tujitahidi kwenye maisha yetu ya kila siku, tusilale kiimani, tusiruhusu usiku uitawale imani yetu na tukalala usingizi, kwani tunaweza tukampa yule mwovu nafasi ya kupanda magugu. Tunajua ndani mwetu Yesu Kristo kwenye mwanga kabisa anapanda mbegu njema. Sasa kwenye giza tukiwa tumelala usingizi mzito kabisa wa kiimani, tunampa nafasi huyu mwovu kupanda magugu. Lakini Yesu Kristo anasema nafanyaje sasa? Labda kwenye ndani ya mtu tayari kulikuwa na mbegu njema, tayari kuna ngano, tayari labda kuna mpunga ushaanza kumea. Sasa na alipolala tu usingizi ule ambao unasema wa kiimani, mwovu naye akapanda magugu. Sasa inapotokea ndani ya mtu mmoja kuna magugu na kuna ngano, au tuseme kuna magugu na kuna mpunga, kama nilivyosema, wale ambao wana ukulima wa mpunga au wa ngano wanajua kabisa magugu ambayo anaotaga mle yanafanania fanania kabisa na mpunga au na ngano. Unafanyaje sasa? Wanakuja wale wafanyakazi ambao sasa Kristo amewaweka wafanyakazi kwenye ile shamba, ambao ni wapaliliaji, wanajitahidi ili mbegu zikue vizuri ili iweze kupatikana mavuno mazuri. Hapa tungeweza kusema wanaingia makasisi, makatekista, wenyekiti wa majumuiya, viongozi mbalimbali kwenye jumuiya, kwenye parokia, kwenye nini, watu wanaingia katika ila wafanyakazi. Sasa wanakuja wanamwambia Kristo au wanamwambia Mungu, tunafanyaje sasa hapa? Mbona huyu huku ndani tumeona kuna magugu na kuna ngano, tufanyeje? Tung'oe magugu? Yesu anaambia hapana, msiwe na haraka. Msije mkang'oa kwenye kung'oa magugu mkang'oa na ngano pia. Hii ndio shida kubwa inatokea kwenye jumuiya zetu. Tukishaona mtu ni mbaya au amefanya jambo fulani la ubaya, tunataka tulitoe ule ubaya ili abaki na wema. Na katika kutoa ule ubaya, wakati mwingine tunakuta tunatoa ubaya na wema, mtu anakuwa anaamua na asi dini kabisa, hapendi tena mambo ya jumuiya, hapendi tena kanisa na nini, unakuwa kwa sababu umeng'oa magugu na umeng'oa hata ngano. Ndio maana Yesu Kristo anasema inabidi kuwa na subira, kwa sababu wakati yanakuwa pamoja uwezi kugundua yapi ni mema, yapi ni mabaya, yapi ni magugu, yapi ni ngano, yapi ni mpunga, yapi ni magugu. Inabidi uyache yakuwe pamoja mpaka kipindi mwafaka ambacho itakuwa rahisi kutenganisha magugu na kutenganisha. Na Yesu anasema ni wakati wa mavuno huo, sio wakati wa kupalilia unang'oa. Kwenye kung'oa, angechukua amechukulia mahindi na magugu, ni rahisi kutoa magugu kwenye mahindi na kuacha mahindi yakaendelea kukua, lakini ni ngano, kwa sababu yale magugu ambayo yanaota kwenye shamba la ngano, yale magugu yanaota kwenye shamba la mpunga yanafanana kabisa na ngano na mpunga. Ili sasa ndio maana nasema hatari ni kwamba kwenye kung'oa unaweza ukang'oa vyote. Ndivyo inavyotokea mara nyingi kwenye jamii zetu. Tunapokuwa tunamsaisha mtu kutokana na jambo baya alilofanya, hatuna subira ya kusubiria wakati mwafaka, tunafanya tu kwa kuharakisha, kwa sababu unajua kwamba hili ni baya, inabidi tuling'oe. Na kwenye kung'oa hilo baya unakuta tumeng'oa hata lilo jema. Na hili ndio Yesu anasema tuwe makini. Wale ambao ni wafanyakazi kwenye shamba lake wawe makini na wawe watu wa subira, wa kusubiri labda mpaka wakati wa mavuno ambayo inakuwa ni rahisi zaidi kutenganisha ngano na magugu. Ndugu zangu katika Kristo, hapo ni kama sisi labda tumekuwa shamba, lakini sisi kama sisi ni magugu, tunaambua kama ni magugu sisi wenyewe sasa. Yani kuna magugu ambayo yapo kwenye shamba. Kwa hiyo kuna ungano, wengine ni ngano, wengine ni magugu. Kwa hiyo inawezekana pia katika jamii, katika jumuiya yetu, katika kanisa, pale tulipo, wengine ni magugu, wengine ni ngano. Sasa Yesu anasema kwamba katika mfano huu lazima uikubali jamii kuwe na watu hawa tofauti, wawe kuwe pamoja. Sasa unaulizaje hawa magugu wametoka toka wapi? Mbona watu walikuwa ni watu wema mambo na Mungu? Nasema hawa wameumbwa, tuseme hawa wamekuwa magugu wakati Jamii ilikuwa imelala kiimani. Jamii inapokuwa imelala kiimani, wanakuja watu ambao ni magugu, au watoto mnaowalelea wanalelea mnaonakuwa, lakini wanakuwa ni magugu, sio ngano, hawawi mpunga, wanakuwa ni magugu kwa sababu jamii imelala kiimani. Jamii ikiwa imeamka kiimani, kwa hiyo ni kwamba niseme kwamba ni shamba linakuwa kiimani lipo daima limeamka, lipo kwenye mwanga. Ni tofauti sana, ni vigumu sana kupata magugu. Lakini jamii inapokuwa kwenye usiku wa giza ambao unaruhusu jamii yenyewe kulala kiimani, sasa hapo ndipo yule mwovu anapanda magugu. Maanake watoto wanaozaliwa badala kuwa ngano, badala kuwa mpunga, wanakuwa ni magugu, wanakuwa ni watu waovu, watu ambao wasiopenda wengine, watu wa kupenda chuki, watu wa kupenda uhasama, watu wasioheshimu wazazi, wenye kutenda maovu, wezi, labda wavuta bangi, wafanya nini. Kwa hiyo jamii inakuwa na hao watu ambao tungeweza kuwaita pia magugu. Lakini pia jamii inakuwa na watu wema ambao ni ngano, inakuwa ni mpunga. Tungekuwa ni shamba ambalo la mpunga au la ngano, basi zinafanana, ndio maana natumia mifano miwili sana. Kwa hiyo jamii inakuwa na watu wawili, ngano na magugu. Sasa wale watenda kazi kwenye jamii, kishawishi ni kung'oa magugu, kuondoa magugu kwenye jamii. Kusema kwamba kwa wale watu ambao ni wabaya, kuangamiza wote, kuwaua au kuwapeleka sijui wapi, au kuwafunga au kwa nini, kuwaondoa kwenye jamii ili jamii ibaki tu na watu ambao ni ngano. Yesu anasema mtulie, muwe na subira, acheni magugu na ngano vikue pamoja. Itafika wakati mwafaka wa mavuno, ndipo tutatenganisha magugu na ngano. Kwa sasa hivi acha vikue pamoja. Kwa hiyo kwenye jamii kama kuna watu ambao basi wana sifa ya magugu na watu wengine wana sifa ya ngano, lazima tukubali. Hakuna jamii ambayo imekamilika. Jamii zote zina watu wabaya na watu wema. Familia zote zina watu wabaya na watu wema. Makanisa yote yana watu wabaya na watu wema. Jumuiya zote zina watu wabaya na watu wema. Mashule yote yana watoto wazuri na watoto wabaya. Lakini mwaliko ni huo, acha wote waende pamoja. Usije ukajiweka kwenye kung'oa magugu au kuondoa walio wabaya, na katika kuondoa wabaya ukawaumiza hata walio wema na kuwafanya wawe wabaya. Pale unapojitahidi kumchukia mbaya kwenye jamii au kwenye familia, unaweza ukafanya hata wale walio wema waanze kuchukia kwa sababu ya ulichokifanya, na hivyo kusababisha shida kubwa zaidi. Kwa hiyo inabidi uache, kwa sababu jamii haiwezi kuwa tofauti, lazima iwe na hivyo vitu viwili, magugu na ngano. Na yanakujaje magugu? Ndio hivyo, unakuta labda jamii ililala kiimani, familia ililala kiimani, jumuiya ililala kiimani. Pale tulipo tulilala kiimani, basi mwovu ameshapanda magugu, na mwaliko wa Yesu Kristo ni kuacha vikue pamoja mpaka wakati mwafaka wa kutenganisha. Tusiwe na pupa, tusiwe na haraka. Wewe na mimi tunaweza pia tukawa sisi ndio wafanyakazi ambao tunatumwa kufanya kazi kwenye shamba la Bwana, kama nilivyosema, mama kasisi, makatekista, baba wa familia, mama wa familia, mwalimu, wapi. Wewe unafanya kazi kwenye shamba la Bwana, na wakati mwingine unaona kabisa hapa hii ni ngano, hii ni magugu. Unamwona huyu mtu ni ngano, huyu ni magugu. Unaambiwa uwe na subira, uwe una uwezo wa kusubiria mpaka wakati mwafaka wa mavuno ndio uweze kutenganisha magugu na ngano. Usiwe na haraka ya kuyang'oa magugu kwa mamlaka ulionayo. Kwa mamlaka tulionayo pale tulipo, kama ni paroko, kama ni padri, kama ni nani, usiwe na haraka ya kuwatenga wale walio waovu. Jaribu kuacha vikue pamoja, na jinsi wanavyokomaa, jinsi wanavyokomaa inakuwa rahisi zaidi kutenganisha waovu na wema. Na hata inakuwa rahisi hata kama ni kuwasahisha wale walio waovu, inakuwa ni rahisi kuwasahisha kwa sababu unakuwa una subira na unawapa muda wa kubadilika, unawapa muda wa kuchagua yaliyo mema. Tunaweza pia tukawa sisi kama wahusika malaika tunatumwa kuvuna. Tungeongelea kwa zaidi mfano mapadre wanapopatikana kupata miito ni kama vile unaenda kuvuna. Kwa hiyo unapoenda kuvuna unachagua, sijui ni tunakuaga waaminifu sana au sio. Wakati mwingine tunachagua, nafikiri umechagua ngano, kumbe unakuta umechagua magugu, lakini ndio inaandikwa kwenye kuta, unaona kutafuta miito na kadhalika, ni kama vile unavuna. Na kwenye kuvuna huko unachagua yaliyo mema, walio wema, ili uweze kufanya kazi kwenye shamba la Bwana. Na wakati mwingine sio, tunakuta katika kuchagua, kwa sababu ya ubinadamu unakuta mtu amechagua sio ngano tu, amechagua hata magugu. Lakini ukweli kwamba watu walioalikwa kwenye Familia zetu, kwenye kazi pale tunapofanya kazi na wapi na wapi, pia tumealikwa kuwa wavunaji. Tunapovuna tuwe tunatambua vizuri kutofautisha ngano na magugu, tutenganishe. Sasa Mungu ndo anayetoa hukumu ya mwisho, tuseme hivi, anasema kwamba baada ya kuwa ameshavuna yale magugu yatachomwa moto, kwa sababu kwenye ufalme wa mbingu magugu hayaingii. Kwenye ufalme wa mbingu watu wabaya hawaingii. Kwenye ufalme wa mbingu tuseme yaliyo mabaya hayaingii, yanaingia yaliyo mema kwenye ufalme wa Mungu. Na haya yaliyo mabaya yanachomwa moto. Kuchoma moto sio moto kabisa, moto hivi, moto ambao tunaongelea hapa katika imani inaweza kuwa ni moto wa Roho Mtakatifu, lakini inaweza kuwa ni moto wa upendo. Upendo unachoma yote yaliyo mabaya. Penye upendo yaliyo mabaya yanayeyuka. Upendo una uwezo wa kuyachoma yote yaliyo mabaya, yaliyo magugu. Kwa hiyo ni kwa upendo tu tunaweza kuondoa ubaya katika jamii. Kwa upendo tu tunaweza kuondoa ubaya katika jumuiya, katika makanisa yetu, sehemu za kazi, mashuleni, wapi. Kwa upendo tu. Hata mtoto aliyemkaidi kiasi gani, kwa upendo unaweza kumbadilisha. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani wakati wa mavuno ukifika, mtu kama kweli upendo upo, upendo ambao kwa subira yako umekuwa ukisubiria upendo, kwa hiyo subira una uwezo wa kuyachoma yale magugu, yale yaliyo mabaya na kuweza kubaki na yaliyo mema. Kumbuka kabisa katika ufalme wa mbingu ni yale yaliyo mema tu ndio ambayo yanapokelewa, ndio yenye maana. Yaliyo mabaya hayataingia kwa sababu yanakuwa yameshachomwa. Yamechomwa na nini? Na upendo, upendo wa Mungu ambao pia unajidhihirisha katika upendo wa sisi wanadamu, sisi kwa sisi. Kwa hiyo ili kuondoa ubaya au kuondoa magugu katika jamii, au tuseme kuondoa ubaya katika watu, silaha pekee ya kutumia ni moto, lakini moto wa upendo. Upendo unaochoma kila kitu ambacho ni kibaya na kumpa fursa mtu kuamka upya na kuweza kuishi katika mwanga, na badala ya kulala usingizi wa kiimani anakuwa ni mtu ambaye yuko macho kiimani. Na baada ya hapo, kwa upendo uliomuonyesha, mtu anaweza akasonga mbele sasa kupiga hatua nyingine ya kuwa mtu mwema na kadhalika. Ubaya unashindwa kwa wema, ubaya unashindwa kwa upendo. Upendo tu ndio unaweza kushinda ubaya. Kwa hiyo mwaliko mwingine ndio huo, kudumisha upendo ili magugu yaweze kuchomwa, yabaki, ibakie ngano, ibakie kile ambacho kweli ni cha maana. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anaongelea kuhusu mbegu ya haradali ambayo ni ndogo sana, kwenye ufalme wa mbinguni inakuwa ni kubwa kabisa. Ufalme wa mbinguni unakuwa tuseme unafananishwa na mbegu ya haradali ambayo ni ndogo sana, ikishapandwa baadaye ni kubwa kabisa na inakuwa inasaidia sana tuseme hata viumbe wa Mungu. Sasa hapo ndugu zangu katika Kristo, ni sana kusema kwamba hizi mbegu ambazo zimepandwa ndani mwetu inaweza kuwa ni ndogo sana, mbegu iliyopandwa ndani yetu ikawa ni ndogo kweli kama ya haradali ya wema, lakini ikiota ndani mwetu, hiyo mbegu inaweza kuzaa vitu vya ajabu. Na ufalme wa Mungu ndio uko hivyo. Yaani wema hata kama ni kidogo kiasi gani, unaweza kufanya maajabu kwenye jamii yetu, kwenye jumuiya yetu, kwenye kanisa letu, kwenye familia yetu. Kama kuna wema, hata kama ni chembe ndogo kiasi gani, ina uwezo wa kuudhirisha ufalme wa mbingu au ufalme wa Mungu katika maisha ya watu. Kwa tujitahidi basi katika maisha yetu ya kila siku, tuwe na halawa hata tuwe na hiyo wema, hiyo mbegu ya wema, wala hata chembe kadogo tu ambayo tunajua kakiota ndani mwetu inakuwa ni mti mkubwa, yani inakuwa ni furaha kubwa, inakuwa ni neema kubwa kwa familia, neema kubwa kwa jumuiya, neema kubwa kwa kanisa na kadhalika. Tunaalikwa tusikilize neno la Mungu ambalo ni mbegu inayopandwa ndani mwetu, na mbegu hiyo izae matunda. Sasa hiyo mbegu inayokuja ndani mwetu, hata kama ni ndogo kiasi gani, ina uwezo wa kuzaa mti likubwa kabisa. Ni kwa maana kwamba inaweza kufanya mambo makubwa katika jamii, katika familia, pale tunapofanya kazi na kadhalika. Ndugu zangu katika Kristo, nafikiri Jumapili yanatosha. Hayo na yale ambayo Yesu Kristo ameeleza kwenye mfano huu yatusaidie tuweze kuishi kweli vizuri Ukristo wetu na zaidi imani yetu. Tusiruhusu usingizi wa kiimani utuchukue, kwani utampa nafasi mwovu ya kupanda magugu. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.